بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1447, katika darasa ya tafsir ya Imam Saadi rahimahullah ta'ala, tulifikia tafsiri ya Surat Al-Alaq, na insha Allah ta'ala kabla ya kuingia kusoma tafsiri ya Imam Saadi tutaanza kusoma na al-Mukhtasar fi tafsir al-Quran. يقول الله سبحانه وتعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Sehemu hii ya mwanzo ya Suratul Alaq, awwalu ma nazala min al-Quran, ndio sehemu ya kwanza katika Quran iliyoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Nazala fi ghari Hira. Kipande hiki cha hii sura kilishuka wakati mtume sallallahu alaihi wasallam yupo ghar Hira, katika pango la Hira, katika jabali ambalo mpaka leo lipo Jabalun Nur. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume, Allah subhanahu wa ta'ala alimpendezea kukaa peke yake akifanya ibada katika namna alivyokuwa akiabudu baba yake Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa alikuwa akikaa peke yake Ghar Hira, haswa ilipokaribia kupewa utume, akashuka Jibril na hizi aya tano za mwanzo za Suratul Alaq. Kwa hiyo cha kwanza kilichoshuka katika Qur'an ni hizi aya tano fi awali hadhihi sura, katika mwanzo wa hii sura. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam na umma wake ni tabaan, wamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Kwa hivyo ni amri bi an yaqra musta'inan bi rabbih subhanahu wa ta'ala wa mutabarrikan bismihi subhanahu wa ta'ala. Amrishwa hapa asome na kusoma kwake atake msaada kwa Mola wake mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, na kutaka baraka kwa jina la Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa nimetumika jina bismi rabbika kutukumbusha ulezi wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, Ni Mola mlezi aliyewalea kwa neema mbalimbali, na katika zile neema Allah subhanahu wa ta'ala alizowaneemesha nazo waja wake, khalaqal insana min alaq, amemuumba mwanadamu kwa tone la damu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika ukarimu wake ni kule kumuumba huyu mwanadamu kutokamana na tone la damu lililokuwa zito, lililoganda katika uzao wa mama yake. Pale ndipo alipoanzia. Baada ya kuwa tone la manii akawa ni tone la damu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akakariri amri ya jambo la kusoma, iqra wa rabbukal akram, soma na Mola wako ni karimu kushinda wote. Wallah subhanahu wa ta'ala baada ya kutaja kuwa amewalea hawa wanadamu kwa neema zake na akawapangia mambo yao, huu mwili wa mwanadamu akaulea kuanzia katika tumbo la mama yake, kisha baada ya kutoka katika huu ulimwengu akawaneemesha pia kwa kuwateremshia ilmu kupitia mitume wake alayhi salatu wassalam. Basi wasome ile ilmu aliyoiteremsha kwa mitume wake alayhi salatu wassalam. Na miongoni mwa bora kabisa wa kile ambacho mwanadamu atakikana akisome ni hiki alichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, nazo ni aya za Qur'an. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mkarimu zaidi kuliko yoyote, anayesifika na ukarimu subhanahu wa ta'ala. Na katika ukarimu wake Allah subhanahu wa ta'ala akamkirimu huyu mwanadamu bi an ja'alahu qabilan lililmi, akamjaalia huyu mwanadamu kuwa aweza kuipokea ilmu akaisoma na kufaidika. Iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil-qalam, na akamfunza huyu mwanadamu, na katika kumfunza kwake 'allamahu al-qira'ata wal-kitabata allati hiya tariqu dhabt al-ilmi wa tahsilihi, akamfundisha kusoma, akamfundisha kuandika, na hizi ndiyo njia za kudhibiti elimu. Kwa hiyo katika ukarimu wake Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha mwanadamu kwa kalamu anaodhibiti kupitia ile kalamu ilmu. Walqalamu ni'matun 'uzma 'ala al-insan, na hii kalamu ni neema kubwa sana Allah amempa mwanadamu. Na ndio maana utaona salaf walikuwa wakishika kalamu wakiheshimu sana, mpaka wakiweka katika masikio yao, kama vile seremala anavyoweka kalamu. Walikuwa wakiweka katika masikio yao sehemu ya juu kabisa, kwa sababu ya utukufu wa kalamu. Mpaka salaf walikuwa wakiweka kwenye masikio yao, kwa sababu ndiyo njia Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hiyo kalamu amewapa wanadamu kudhibiti ilmu. Na wewe fikiria, lau kama si Allah subhanahu wa ta'ala kutuletea neema ya kalamu, ni ngapi katika ilmu ambazo leo twazisoma zingelikuwa zimepotea? Chukulia hii tafsiri ambayo tusoma sisi, hatukuishi na Imam Saadi rahimahullah, Sheikh Abdurrahman Saadi hatukuishi naye, lakini kuna ilmu aliiandika ambayo leo sisi tuisoma na kufaidika nayo kupitia kalamu. Na tukizungumzia kalamu hapa, yaingia ndani yake chochote ambacho chabeba hukumu ya kalamu. Sasa hivi leo vitabu namna vinavyoandikwa Utakuta yatumika kompyuta, yaja katika hukumu hiyo hiyo ya kalamu, kwa ndio njia Allah aliyoileta ya kudhibiti ilmu. Lau kama Allah subhanahu wa ta'ala hakuiumba kalamu na kuwapa neema hii wanadamu, ni ngapi katika hadithi za Mtume salama leo zingelikuwa zimepotea? Ni vingapi katika vitabu walivyoandika salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim vingelikuwa vimepotea? Lakini Allah akajalia kalamu kuwa ni sababu ya kudhibiti elimu. Alladhi 'allama bilqalam, ambaye amefundisha kwa kalamu. 'Allama al-insana ma lam ya'lam, kamfundisha mwanadamu aliyekuwa hayajui. Na hii ni neema katika neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, akatutoa kutoka katika matumbo ya mama zetu tukiwa hatuna tujualo, hatujui chochote. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, hamna mjualo. Allah amewatoa kutoka katika matumbo ya mama zenu, hamna mjualo. Lakini kila ilmu alionayo mwanadamu, pamoja na kuwa baadhi yao hufanya kibri, farihu bima indahum min alilm, lakini wasahau kuwa aliyewafunza ilmu hiyo ni yule aliyewaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, wa'allamaka ma lam takun ta'lam, wa'allamaka ma lam takun ta'lam, ni Allah aliyekufundisha yale uliyokuwa kabla ya hapo huyajui. Si kwa kuwa wewe una uwerevu zaidi kuliko wenzako, sio kwa kuwa wewe una hifadhi zaidi kuliko wenzako, lakini Allah subhanahu wa ta'ala humfunza anayemtaka katika waja wake, na hii ni neema katika neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tukija katika al-Mukhtasar fi tafsir al-Quran al-Karim, Suratul Alaq, يقول الله سبحانه وتعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق، أي اقرأ أيها الرسول ما يوحيه الله إليك. Soma ewe mtume kile anachokufunulia Mola wako mlezi Allah subhanahu wa ta'ala katika wahi. Muftatihan bismi rabbika alladhi khalaqa jami'a alkhalaiqi, kwa kufunguza kwa jina la Mola wako mlezi aliyeumba viumbe vyote subhanahu wa ta'ala. Kwa wasoma wewe ukiwa wataka msaada kwa Mola mlezi aliyekuumba. Khalaqa al-insana min 'alaq, ay khalaqa al-insana min qit'ati damin mutajammidatin ba'da an kanat nutfa, amemuumba mtu kutokamana na tone la damu lililoganda baada ya kuwa kabla hapo alikuwa ni tone la manii. Wengi katika wanadamu wasahau pale walipotoka. Allah subhanahu wa ta'ala asema khalaqa al-insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin, kamuumba mwanadamu kutokamana na tone la manii, mara tu ukamkuta khasimu mkubwa wa Mola wake huyo mwanadamu. Na laiti angelikuwa yuwajua kadri ya nafsi yake, kwa ni dhaifu sana. Na ndio maana katika hii sura Allah subhanahu wa ta'ala mbele atamzungumzia Abu Jahal ambaye alikuwa na kibri, akijiona hakuna mfano wake, akamfanyia kibri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali akamfanyia kibri Mola wake aliyemuumba. Amesahau asili yake kule alikotoka. Na wengi katika watu leo Unawaona wanaofanya kibri dhidi ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ni aina hii ya watu. Hivi leo waweza kusimama mwanadamu akakanusha kuna muumba, wakati huyo huyo miaka 50 pengine iliyopita alikuwa hayupo wala hatajwi, hayupo kabisa. Hatupe miaka 100. Sisi tuliokaa hapa miaka 100 iliyopita hakuna hata mmoja wetu alikuwa yuwatajwa. Kisha ukaja katika huu ulimwengu ukawaona wengine wakajipigia vifua kuwa hakuna aliyewaumba. Ulitokea wapi wewe? Ushajiuliza? Ndio mara nyingi huwapa mfano mzuri mdogo tu. Lau kama mmoja wetu amelala kwake nyumbani usiku wa jana kuamkia leo, akiamka alfajiri ajikute yuko katika soko la Kongowea, kalala kwenye jaa la taka. Alivyolala amelala kitandani, akifungua macho yuko katikati ya jaa la taka Kongowea pale. Kitu cha kwanza atakachojiuliza atakuwa swali gani? Kama wewe una akili timamu, kama mwenda wazimu basi wewe tukuweke kando, lakini kama una akili timamu umeamka wajikuta katikati ya jaa la taka, swali la kwanza waliuliza nini? Mmefikaje hapa mimi? Mimi si jana nalala kitandani kwangu bana, tena chumbani kwangu mfano. Mimi ninafikaje hapa? Sasa ikiwa soko la Kongowea tu wajiuliza umfikaje hapa, mbona ulimwenguni hujiulizi? Ulikuwa hupo ukaletwa katika huu ulimwengu, hujiulizi wewe mimi nimefikaje hapa? Kisha swali linalofuata itakuwa nafanya nini hapa? Mbona sikutupwa kokote, mmekuja kutupwa kwenye jaa la taka jamaa, tena Kongowea bwana. Yaani hakuona msikiti wakanitupa msikitini, wale nileta hapa kaniweka hapa mfano. Wajiulize hilo swali, nafanya nini hapa? Kwa nini mmeletwa hapa? Sasa twasema ikiwa kwenye jaa la taka la Kongowea wajiuliza maswali haya, watakikana ujiulize zaidi maswali haya, umekujaje hapa ulimwenguni na umeletwa hapa kufanya nini? Kwa nini umeletwa hapa? Haya ni maswali ya kujiuliza, lakini wengi katika watu wameghafilika na maswali haya. Na wallahi hakuna mwenye majawabu ya maswali haya isipokuwa aliyowafuata mitume wa Allah alayhi salatu wassalam peke yao. Hao ndio wana majawabu. Na haya maswali ya wakera makafiri sana, haswa hao wanaodai ilhad, mimi ni atheist, siamini uwepo wa Mungu. Haya maswali ya mkera, kwa sababu muda baada ya muda nafsi yake yamsuta. Na ndiyo maana katika huu ulimwengu leo hakuna watu wanaojiua zaidi kama atheist. Huwezi kuishi bila moyo wako kufungamana na yule aliyekuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Wajiua sana. Na uangalie ili zile nchi zilizoathirika na fikra kama hizi, ile dhiki wanaoipata katika nyoyo zao mpaka wengine kujiua, bali wengi wajiua. Sallallahu alaihi wasallam wal afia. Iqra wa rabbuka al-akram, ay iqra ayuha ar-rasul ma yuhihi Allahu ilayka, soma ewe mtume wangu ule wahi anaokufunulia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rabbuka al-akramu alladhi la yudani karamahu karimun, na Mola wako mlezi ni mkarimu ambaye hakuna anayeweza kuukaribia ukarimu wake mkarimu yoyote mwingine. Vile utakavyokuwa mkarimu, ukarimu wako aliyekupa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Akram, yeye ndiye mkarimu zaidi kuliko yoyote mwingine. Fahuwa kathiru aljudi wal ihsan, Allah ni mwingi wa ukarimu na mwingi wa kuwafanyia ihsani na wema waja wake. Alladhi allama bilqalam, ay alladhi allama alkhatta walkitabata bilqalam, aliyewafundisha waja wake khati na kuandika kwa kutumia kalamu.
Kamwona mwanadamu akafundishwa kuandika, kusoma kupitia hii kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, ay allama al-insana ma lam yakun ya'lamuhu, akamfundisha mwanadamu yale ambayo alikuwa kabla ya hapo hayajui. Kwa hiyo ilmu yoyote ulionayo ewe mwanadamu, jua kuwa ilmu hiyo aliyekufunza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Usijigambe ukawadharau wenzako, na la wabaya zaidi akiwadharau wenzake aliyesoma elimu ya kisheria. Ajabu bwana, ajabu kumwona mtu ajifakhirisha kwa ilmu ya dini, wakati ilmu hii yatakikana imuongoze yeye katika kuwa mnyenyekevu kwa ndugu zake. Ukamwona ajigamba kwa jambo ambalo aslan si lake, aliyempa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa badala ya kukiri fadhila za Allah na neema za Allah juu yake, yeye awadharau ndugu zake, wakati yawezekana yule anayemdharau ufahamu wake pengine ni mkubwa kuliko wake, pengine kuhifadhi kwake akiamua ni kukubwa kuliko yeye, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akampa yeye na yule mwingine asimwafikishe katika hilo, akasahau kuwa ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, akawadharau wenzake. Kumbuka, allama al-insana ma lam ya'lam, ni Allah aliyekufunza. Rejesha fadhila yote kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni a'lamu khalqi llahi billah, hakuna kiumbe anayemtambua Allah kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pamoja na hayo Allah amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa'allamaka ma lam takun ta'lamu, Allah akakufunza yale uliyokuwa huyajui. Amkumbusha hii neema na fadhila aliyompa. Basi wale walioko chini yake mimbabi aula. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Maneno mazito sana. Sivyo hivyo, hakika mwanadamu bila shaka huwa jeuri akijiona katajirika na kuwa mkwasi, ametosheleka. Haqqan inna al-insana al-fajira mithlu Abi Jahl la yatajawazu al-hadd fi ta'addi hududillah. Kwa hakika mwanadamu muovu mfano wake Abu Jahl hupita mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati gani? Arraahu istaghna, ay li ajli arraahu istaghna bima ladayhi min aljahi wal mal, aona yeye ametosheleka na kile cheo alichokuwa nacho na mali aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingi mtu muovu yuko namna hii, akiona amekunjuliwa katika dunia na amepewa cheo katika hii dunia, na mara nyingi anayepewa mali, ili mali ikawa nyingi, moja kwa moja kinachofuata nini? Ni cheo. Kamkuta ni mheshimiwa katika mujtamaa. Na nyinyi waangalieni waheshimiwa katika mujtamaa wako vipi. Hii ndio utaona hali yao, mali, cheo, na ndio vitu vya kwanza kabisa ambavyo mwanadamu atatambua siku ya kiyama kuwa vimemwangamiza. Ma aghna anni maliya, halaka anni sultaniya. Mali na cheo vitawaangamiza watu wengi sana, na hivi ni akiwa yule mja ni muovu. Inna ila rabbika ruj'a, wewe nenda utakakokwenda, lakini kumbuka haya maneno, inna ila rabbika ruj'a, inna ila rabbika ayuha al-insan arrujuu' yawm al-qiyama fayujazi kullan bima yastahiquhu.
Hakika kwa Mola wako ewe mwanadamu ndiko utakakorejea siku ya Kiyama, amlipe kila mmoja kulingana na matendo yake anaostahili kulipwa nayo. Nenda utakakokwenda, fanya utakavyofanya, sema utakavyosema, inna ila rabbika ruj'a. Kumbuka marejeo ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni jambo ambalo hakuna anayeweza kuliepuka. Hakika kwa Mola wako ndiyo marejeo. Araaita alladhi yanha, umemuona yule anayemkataza? Ay araaita a'jaba min amri Abi Jahl alladhi yanha, ushaona jambo la ajabu zaidi kama jambo la Abu Jahl anayekataza. Akataza nini? Abdan idha salla, amkataza mja anaposali. Ay abdana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam idha salla inda al-Kaaba, amkataza mja wetu Muhammad, huyu mja mwema mbora katika viumbe alayhi salatu wassalam, amkataza anapokuja kuswali kwenye al-Kaaba. Abu Jahl bwana, huyu bwana alikuwa na dhakaa, ni mwerevu, lakini uwerevu wake akautumia katika kumpiga vita Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Akawa mjinga kabisa, badala ya kuutumia ule uwerevu wake kuifahamu haki na kuifuata. Na si kwa kuwa alikuwa hajui, alikuwa yuwajua kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah, lakini kwa nini ni katika Banu Hashim, si katika Banu Makhzum? Halafu sisi twashindana na Banu Hashim katika kila kitu. Vipi leo waseme wana mtume na sisi tutatoa wapi mtume? Kwa mimi nitampinga huu mpaka nife. Basi baba la wajinga Abu Jahal, mpaka jina lake Amr ibn Hisham likasahaulika, likawa lajulikana jina lake kuwa Abu Jahal. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akija katika Al-Kaaba akiswali, hili jambo likimkera sana Abu Jahal. Na nyote mwafahamu matukio mengi aliyofanya, mpaka kuamrisha matumbo ya ngamia yawekwe katika maungo yake anaposujudu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Araaita in kana ala alhuda, ay araaita in kana hadha almanhi ala huda wa basiratin min rabbih. Huyu anayekatazwa ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ijapokuwa yuko katika uongofu na katika ilmu kutoka kwa Mola wake, hivi pia wamkataza? Na ana ilmu yake na ana uongofu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pia wamkataza? Araaita in kana ala alhuda, hata akiwa katika uongofu pia wamkataza yeye kuswali hapo. Au amara bittaqwa, ay au kana ya'muru an-nasa bitaqwa Allah bimtithali awamirihi wajtinabi nawahihi, ayunha man kana hadha sha'nuhu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaamrisha watu ucha Mungu, kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo. Aliye na sifa hii akatazwa kweli kuswali? Haja kuamrisha ovu, haja kuelekeza katika mahali pabaya, kila anachokizungumza ni kheri na ni haki. Da'wa aliyokuja nayo imebeba kheri ya dunia na akhira. Pamoja na hayo akatazwa. Je, huyu wa kukatazwa? Ndio swali liko hapa. Araaita in kadhaba wa tawalla, araaita in kadhaba wa tawalla, umeona kama yeye akikanusha na anarudi nyuma? Kiswahili hiyo tarjama, ukisoma uelewi chochote. Kwa wale wanaosoma tarjama kaona ndio soma tafsiri. Tarjama sema hivi kuhusu huyo Abu Jahal, araaita in kadhaba wa tawalla, umeona kama yeye akikanusha na anarudi nyuma. Wapi yenda wapi? Arudi nyuma enda wapi?
Kindo tarjama, tafsiri yake asi hivi: araaita in kadhaba hadha an-nahi bima jaa bihi ar-rasul, hebu nipe habari akiwa akadhibisha huyu anayemkataza mtume wetu kuswali, akadhibisha yale aliyokuja nayo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, wa a'rada anhu, na kuyapuuza, ala yakhsha Allah, hamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio hapo hapo Allah akasema alam ya'lam bi anna Allah yara, ay alam ya'lam nahi hadha al-'abd 'an as-salati anna Allah yara ma yasna'u la yakhfa alayhi minhu shay. Je, huyu anayemkataza mja wetu kutokamana na kuswali hajui kuwa Allah yuyaona yale anayoyafanya na hakuna chochote kinachofichikamana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala? Alam ya'lam bi anna Allah yara, je, hajui kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amuona yale anayoyafanya? Na hii aya haielekezwi kwa Abu Jahal peke yake, hata sisi pia. Wakati unapomuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kumbuka hii aya, alam ya'lam bi anna Allah yara, je, hajui huyo anayefanya hayo anayoyafanya kuwa Allah yumuona kwa kitendo chake hicho anachokifanya? Kalla la in lam yantahi lanasfa'an bin nasiya. Laysa al-amru kama tasawwara hadha al-jahil, jambo halipo kama anavyosawirisha huyu mjinga Abu Jahal. La in lam yakuffa an adhahu li'abdina wa takdhibihi lahu, ikiwa hatakomeka kutokamana na kumuudhi mja wetu na kumkadhibisha, lanakhudhannahu majdhuban ila an-nar bimaqdami ra'sihi bi'unfin, tutamkamata kwa nguvu tumtie ndani ya moto wa Jahannam kwa sehemu ya mbele ya kichwa chake. Atakamatwa hapa sehemu ya mbele ya kichwa chake, aburuzwe ndani ya moto wa Jahannam. Nasiyatin kadhibatin khati'a, sahibu tilka nasiya, yule anayemiliki na nasiya ni sehemu ya mbele ya kichwa, ule utosi wa mbele hapo, utosi muongo tena wenye makosa. Kadhibun fil qawli khati'un fil fi'li, muongo katika matamshi tena mkosi katika vitendo. Abu Jahal alimkamata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa nguo yake akamvuruta hivi, kisha akasema maneno mabaya sana. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi la tastati'u anta wala rabbuka an taf'ala bi shay'an. Maneno kama haya, wewe Muhammad wala Mola wako hamwezi kunifanya chochote. Kamshika Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara ghafla amemwacha arudi nyuma kama kitu kimemfadhaisha. Makureishi wamuuliza, mbona kunani, mbona ulirudi nyuma? Asema mmeona mambo ya ajabu sana, nimeona moto, nimeona akawa ameona mambo ya ajabu. Alikuwa silimu basi, sababu ameiona haki kwa macho yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiudhiwa sana na Abu Jahal. Na Abu Jahal kwa maudhio haya, subhanallah, Allah alimdhalilisha mpaka katika kufa kwake. Yeye ndiye ikawaburuza wenzake kwenye vita vya Badri, akawaingiza katika vile vita, kumbe ajiingiza katika kichinjo chake. Na Abu Jahal kauliwa na watoto wadogo tu, si wazee katika masahaba, watoto wadogo walio na ghera, ndugu wawili, na kisa chake maarufa. Mmoja amuuliza sahaba, msahau jina lake, kama sahaba wakubwa Mtume sallam katika vita vya Badr, naikumbuka atanikumbusha.
Amwambia, ya am, arini Aba Jahal, nionyeshe Abu Jahal katika wale watu yupi? Vijana wa Kiansar wadogo kabisa, umri wao miaka 17, 18, chini ya 20. Alivyomsikiliza yule, na upande wa pili sahaba mwanzo asema, niliwaogopea, niko katikati ya vijana wadogo wawili na waonea huruma katika vita, hawa wajua nini katika mambo ya vita. Wa pili, upande wa pili huku amuuliza, ya am, arini Aba Jahal, nionyeshe Abu Jahal pale ni yupi? Akamuuliza yule wa kwanza, kwani wewe wamtakia nini Abu Jahal? Wewe wamtakia nini Abu Jahal? Yule kijana asema, sami'tu annahu kana yu'dhi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nimepata habari Mtume sana alipokuwa Makka, huyu bwana alikuwa akimuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi nikimuona leo, imma ni mimi atakufa ama yeye. Na yule wa pili akamwambia maneno hayo hayo. Hivi wafikiria wale vijana walijuaje kuwa Abu Jahal alikuwa na balaa hizi kule Makka na Mtume sallam, isipokuwa wazazi wao ndio walivyowalea kumuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo waweza kuona vijana wa Kiislamu wengi utawakuta ndio wa kwanza kufanya istiza na dini ya Allah. Leo tumekosa vichekesho vyote sisi mpaka tufanye istiza na sunna za Mtume sallam, badala ya vijana kulelewa katika kuwa na ghera na sunna ya Mtume sallam isichezewe. Vijana leo waleleka katika kufanya istiza, alafu wajiona wameendelea. Ukiona wazungumza wajifakhirisha, waona wajua. Akimwona yule aliyeshikamana na dini katika ndugu zake amdharau kama mtu yuko nyuma. Na ndio maana utakuta haswa katika haya mashule na nini, utakuta yule kijana ambaye amejidhibiti kiasi kufuata dini yake aitwa majina ya ajabu ajabu. Nakumbuka katika majina ambayo mwaitwa swahaba. Umeona swahaba bana, aitwa swahaba, afanywe istiza swahaba bana. Allahu musta'an. Vijana wauliza Abu Jahali wapi? Abu Jahal bwana apita pale na farasi, yeye ndo apanga safu, wewe simama, wewe simama. Umemuona yule pale, yule kisirani yule pale, yule ndo Abu Jahal yule, ndio yule. Vita hata vikusonga mbali, vita vilivyoanza, vijana wawili walimrukia yule bwana wakammaliza mwanzo wa vita. Kila mmoja akaja kwa Mtume sallam, ya Rasulullah, ana qataltuhu. So Mtume sallam siku alisema, anayemuua yule atakayemuua kila alichokuwa nacho ni chake. Wakawa washindana ndugu wawili, ya Rasulullah, ana qataltuhu, mimi ndio niliyemuua Abu Jahal. Mtume sallam, nionyesheni panga zenu. Kila mmoja akionyesha panga lina damu, sema nyote wawili mmemuua Abu Jahal. Firaun hadhi al-umma, jambazi mkubwa Firaun, jitu lilikuwa ovu sana. Akikaa afikirie mipango gani amvunje nguvu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akili yake yazunguka huko tu, chuki kubwa. Kwa alikuwa akimkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam pale kuswali. Allah subhanahu wa ta'ala asema, kalla la in lam yantahi lanasfa'an bin nasiya nasiyatin kadhibatin khati'a, tutamkamata kwa utosi wake kwa nguvu tumtumbukize ndani ya moto wa Jahannam. Mwenye kumiliki utosi huu muongo katika matamshi yake, muovu katika matendo yake. Falyad'u nadiya. Na hili alikuwa akijisifu nalo Abu Jahal akisema, nani ana wafuasi wengi katika bonde la Makka kama mimi? Muhammad alete malaika kama nani wale watatufanya nini sisi? Tutakusanyika tupambane nao. Allah asema falyad'u nadiya, ay falyad'u Hina yu'khadhu bimiqdami ra'sihi ila an-nar ashabahu wa ahla majlisihi, na awaite wakati atakapoburuzwa na utosi wake ndani ya moto wa Jahannam, awaite rafiki zake na wale anaokaa nao, yastainu bihim liyunqidhuhu min al'adhab, atake msaada kwao ili wamsaidie kutokana na adhabu. Awaite sanad'u zabania, na sisi tutawaita zabania. Ay sanad'u nahnu khazanata jahannam min almalaikati alghilaz alladhina la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun falyanzur ayya alfariqayn aqwa wa aqdar. Na sisi tutamuitia malaika wa motoni, malaika walio na nguvu wakali, hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala aliyoamrisha, na wanaofanya kila watakachoamrishwa na Allah, kisha aone nani mwenye nguvu zaidi. Kisha akaambiwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, hasha, usimtii nawe sujudu na uwe karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, jikurubishe na Mola wako. Ay laysa al-amru kama tawahama hadha adh-dhalim an yasila ilayka bisu, jambo halipo kama anavyofikiria huyu dhalim kuwa aweza kukufikia wewe akakufanya anavyotaka yeye. Kuna baadhi ya watu hudhania hivyo, waweza kumtishia mtu, wewe wajua mimi naweza kupeleka wapi, waweza kunipeleka wapi, mimi naweza kufanya hivi na hivi, nini unifanye? Si wewe kama mimi tu binadamu. Kweli waweza kuwa na cheo, waweza kuwa sasa hivi hapa Mola wako aweza kukupiga na balaa wewe ukajuta kwa yale uliyosema. Na wako watu wa namna hiyo, hawa watu wajua mimi naweza kufanya nini, tukupa habatul muluk hapa tukujue wewe nani. Unapewa msaada kidogo kisha waachwa mpaka utambae chooni pale, kisha utajua kuwa wewe si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Binadamu bana, binadamu aweza kujiona akijipiga kifua, kumbe wallahi akishikwa na mafua tu asitoke nyumbani. Aweza kujipiga kifua, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamuonja tuna maradhi ya tumbo, tumbo lake mwenyewe hawezi kulizuia. Lakini ndivyo ilivyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ambia jambo halipo kama anavyodhania huyo dhalim kuwa aweza kukufikishia wewe udhia akakufanya anavyotaka yeye. Fala tuti'u fi amrin wala nahyin, usimtii katika maamrisho yake wala makatazo yake. Wasjud lillah, sujudu kwa ajili ya Allah. Waqtarib minhu bitta'at, na ujikaribishe kwake yeye kwa taa. Fa innaha tuqarribu ilayhi, kwani haya ni yenye kukukaribisha wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio baadhi ya wanaovyuoni wakatoa dalili ya hii aya kuwa aqrabu ma yakunu al-abd min rabbih wa huwa sajid, mja huwa karibu zaidi na Mola wake anaposujudia. Na hapa kila anapomsujudia mja Mola wake azidi kuwa karibu na Allah subhanahu. Wasjud waqtarib, kujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa taa. Na hapa haimaanishi kuwa kusujudu tu ukakaa mahali ukaanza kusujudu, maana yake ni kuswali. So kuna watu wengine ufahamu hivyo. Kuna watu wafahamu kuwa sajida ya mnyanyua mtu daraja, kwa hivyo waweza kukaa kando pale akawa sujudu akisimama, asujudu akisimama. Si maana yake. Maana yake kithirisha kufanya ibada ya swala. Na kuna jambo hapa limenijia, kuna bid'a ambayo ilikuwa imeanza, alhamdulillah naona imesimama simama. Kulikuwa na watu kila akimaliza kuswali akitoa salama sujudu sajida mbili ama sajida moja, sikumbuki mbili ama moja. Kuna mmoja sujudu hivi, nikamuuliza mbona usujudu? Imamu hakusujudu sujudu sahwi, mbona umesujudu? Asema wajua hakuna neema kubwa kama kuswali, kwa mimi nasujudu sujudu shukuru kwa sababu mmeswali. Asema ukisoma mlango wa sujudu ashukr ni kwa an-ni'am almutajaddida, zile neema ambazo zaja upya mpya, neema jadida. Kwa mfano ajali imetokea kubwa, wewe ikakukosa, Allah akakuneemesha kwa kukuepusha na ile adhabu, afwa na ile ajali. Pale pale wamsujudia Allah shukran, ukamshukuru kuwa amekuokoa na ile adhabu, na ile ajali. Au kulikuwa na jambo aliongoja kwa hamu haliwi, kisha Allah akakupa lile jambo, ukamsujudia Allah kumshukuru. Lakini zile neema ambazo ni za kila siku, zile hazisujudiwi sujudu shukr. Zile ashkuriwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumhimidi, kwa kufanya ibada kwa wingi na kutomaasi Allah kwa neema alizokupa. Ikiwa ni hivyo, mmoja mmemwambia, ikiwa ni hivyo basi kuna vitu vingi sana wewe wafanya makosa kama ni hivyo uvisujudii kumshukuru Allah. Kwa nini? Ulipoamka asubuhi, si neema kubwa hiyo umeamka? Ulipoamka asubuhi ulikuwa umelala, ukiamka si neema? Ulikuwa unapoamka tu ungesujudu ukasema nashukuru bana, kuna wengi walala hawakuamka leo, mimi nimeamka, acha nisujudu. Kisha ukinyanyuka ukinywa maji tu asubuhi, pia ile neema, sujudu. Tena ikiwa maji yako umeyatoa frijini, ukifunga tu ile friji sujudu. Kuna watu wengi hawana friji, unaelewa? Watu wengi hawana friji. Ukikanyaga tu, ukikanyaga hatua moja tu sujudu. Kuna wengi hawezi kukanyaga hata hatua moja, sujudu tena. Basi wewe utaishi hivi. Hii ni ghuluu na ni bid'a hizi. Kwa sujudu shukr ni mpaka iwe ile neema ni mpya imetokea ndio yasujudiwa sujudu shukr. Ama zile neema ambazo ni za kawaida kila siku Allah yukupa, zile kuna njia zake za kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya taa, kwa kumshukuru Allah kwa maneno, kwa moyo wako kukiri zile neema na kutomuasi Allah kwa kutumia neema alizokupa. Kwa wale wanaosujudu sujudu shukr baada ya swala mwafanya bid'a. Lau kama ingelikuwa ni kheri hii angelifanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, hakuna mfano wao katika kushukuru. Umeelewa? Na hili mmelitaja tu halipo hapa, lakini nilipozungumzia kuhusu wasjud waqtarib, kuna wengine waelewa kuwa wakati wote wewe wajisujudia tu, basi ukijisujudia wewe sawa. La, wasjud waqtarib katika swala, uposwali wamsujudia Allah, wazidi kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maelezo ya hii sura kwa ujumla. Insha Allah taala kikao kitakachokuja tutayasoma maneno ya Imam Sa'di rahimahullah ta'ala akifasiri hii sura. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Nas'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa alla yakilana ila anfusina.